Na nilikuwa nawaambia watu mahali fulani, nikasema tena wengine mlioa wamama ambao walikuwa wanacheza Barcelona, wamama walikuwa wanacheza Real Madrid, mazoezi kila siku asubuhi na jioni, mchana, wapi, mazoezi ya kukimbia, kunyanyua vitu nini. Kwa hiyo kule Barcelona alikuwa ameiva, anacheza kweli kweli, chenga, tobo, kanzu, kona, cross. Umemuoa wewe timu ya kijijini tu, haijui kuna tobo, haijui kuna kanzu, haijui kuna krosi, haijui kinachoeleweka. Unamfanya huyo mama kama ni mama au ni baba akumbuke maeksi wake. Umewahi kuona mtu analala na mume wake, lakini mawazo yako kwa maeksi? Yuko na mume wake, mawazo yako kwa maeksi. Kwa nini? Anaona maeksi ambao tena walikuwa wanaiba, walikuwa wanafanya vizuri kuliko huyu anayefanya halali. Mnanisikia? Ndio maana mama mmoja alimtamkia mume wake. Mume akaniambia, sasa mchungaji, hiyo ndio kitu gani? Hebu niambie, hebu nishauri. Mume alimtamkia, mke alimtamkia hivi wakati wakiwa wanacheza pale Kasarani, akamwambia, we mwanaume wa hovyo kabisa, wenzako hawafanyagi hivi. Lile neno wenzako alianza kulidadisi, wenzangu, wenzangu wapi? Akasahau kwamba alimsajili mchezaji wa wapi? Barcelona. Amecheza UEFA kweli kweli. Hasa mwisho mama uzalendo kamshinda kwamba wenzako hawafanyagi hivi, akapaniki mwanaume, wenzangu kwa hiyo kumbe wako wengine. Kwa hiyo akasema hapana, zamani limenitoka tu, lakini si tunaonaga. Unaona wapi? Unaona wapi? Tunaelewana wapendwa? Wito umeitwa kutatua,